Praise Jesus. Welcome into our midweek service today, that we may be blessed together as we share the word of God together. My name is Reverend John Kavita from Athi River, Upendo Worship Centre. And today I want to welcome every one of you that we may share the word of God. At this time, when we feel that like everyone has lost a lot. I, as a pastor, I feel that spiritually and materially I have lost. I know many of us have lost their jobs. There are people who are losing their beloved ones at this time. There are many who have lost their positions at this time. We have lost the freedom of movement at this time. I know businesses are not doing good at this time. And so I want to speak a word of encouragement this afternoon from the book of Job. I want to read Job chapter 1 and from verse 20 to 22. At this, Job got up and tore his robe and shaved his head. Then he fell to the ground in worship and he said, "Naked I came from my mother's womb, and naked I shall depart. The Lord gave, and the Lord has taken away. May the name of the Lord be praised." In all this, Job did not sin by charging God with wrongdoing. So, men of God, today I want us to share from this text where we have read, and we look briefly into the life of Job. Let us pray together. Father, in the name of Jesus Christ, I thank you for this afternoon that you have given us. And so, Lord, as I share your word, I ask in the name of Jesus, the Lord, you may bless me, that I may bless your people. May you cancel me, may you rebuke me, that I may cancel and rebuke your people in the name of Jesus Christ. I pray that this word is going to come with a special anointing, that whoever shall listen to this word shall get blessed in a mighty way. Speak to us now at this moment. In Jesus' name we pray. Amen. So today I want us to share on a topic on how to deal with a major loss. How to deal with a major loss. Men of God, where we have read, Job suffered a great deal of loss. Ayubu alipoteza mali yake. Ayubu akapoteza watoto wake. Ayubu akapoteza afya yake. Biblia inasema wakati alikuwa ameketi, one came and gave him news. Tulipokuwa tunafanya hili, lile likatendeka. Na ni mimi tu peke yangu nimepata nafasi nikwambie, lingine likatendeka continually. And so Job lost everything that he had. And in that situation, the Bible says he shaved his head, he tore his clothes, he bowed down and worshipped the Lord and said, "May the name of the Lord be praised." Even at this situation where he says, "I came from my mother's womb naked and I shall depart naked. May the name of the Lord be praised." I love this man Job. Watu wa Mungu, wakati mwingi watu wamejinyonga kwa sababu they don't know how to deal with major losses. In Kenya, we have had cases whereby kijana akiachwa na msichana anachukua kamba Anajinyonga anapofikiria upendo aliyopenda huyu msichana nayo, pesa aliyompa, anachukua kamba anajinyonga. Katika nchi yetu ya Kenya, mumesikia mtu anaua mke, anaua watoto wake na anajiua. Why? Because we do not know how to deal with major losses. And that is what I want us to share today. Wakati mwingine ninashangaa jamaa anapo retire kwenda nyumbani, unampata pale nyumbani akikaa ni kama ameshtuka, anapigwa na stroke, anakufa. Kwa sababu gani? Amepoteza kazi na hakuwa amefanya investment. This person does not know how to deal with major loss. Wakati mwingine nimeona wanasiasa wetu, mtu anaomba kiti na baada ya wakati akianguka, unaenda kumpata hata ameacha kuoga na ameacha kuvaa nguo safi, yaani anakaa hivi mwenda wazimu. Why? We do not know how to deal with major losses. So I want to bring this message today that we may learn at this moment when people have lost their jobs. Watu wamepoteza watu wao kupitia corona. Watu wamepoteza mali yao. Watu wamepoteza freedom of movement. At this time, how should we do as Christians? Neno hili ninapolihubiri, watu wa Mungu, ninaomba neno hili litakuwa la baraka hata kwa wale ambao si wa Kristo. Even when you are a Muslim, you need to listen to this. How should we deal with major losses? Wahindi, how can we deal with major losses? And so tonight I want to speak about two A's. Just two A's. A, A, and then I will be done. A number one, it is accept. Hallelujah. Once you get a loss, ukishapatwa na jambo kama hili, kubali imetendeka. Accept. Because when you accept now, from there you'll be in another position. Many people are suffering today because they've never accepted. I have come to challenge you. Accept what you went through. Kama umepoteza mtu wako, accept. Ninajua ninaongea na watu ambao wamepoteza watu wao na hata sasa inawauma. Umepoteza mama mzazi, umepoteza baba mzazi, umepoteza mke wako, umepoteza mtoto wako, na hata leo inakuuma. Nimekuja kukuambia accept. It has done. Let me tell you something. When David lost his son, Biblia inasema Daudi aliangalia na akaamka akakula chakula, maana mbeleni hakuwa anala, hakuwa anakula. So watu wakamuuliza, mbona hivi umekula na wakati mtoto alikuwa mgonjwa hukuwa unakula? Akawaambia kitu kimoja, sikizeni niwaambie. Wakati alikuwa mgonjwa nilikuwa ninaomba angalau Mungu angesikia maombi yangu amponye, lakini kwa sababu sasa amemchukua, I can do nothing. Ninajua mahali ameenda, siwezi kumwita arudi, na wala katika ulimwengu huu hatawahi nirudia, lakini mimi ambako ameenda ninamfuata. Bwana Yesu asifiwe. Ili neno nataka kuongea na wewe ambaye umefiwa na mtu wako na unasikia moyoni mwako umepoteza sana. Nimekuja kukuambia huyo mtu alikoenda hawezi akarudi. It is a bitter truth. Hautawahi muona tena katika ulimwengu huu, lakini alikoenda mimi nawe tunamfuata. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima ukubali, mtu wa Mungu. You must accept when you have a great loss. You must accept. Number two, nataka kumaliza. The second A, advance. Advance. Endelea. Usikae pale. Do not sit down on that level. Unajua wakati mwingi, wakati mtu anaanguka, ni lazima uamke. Ni mtu mjinga tu ataanguka kwa matope na akae pale, mumpate akicheka pale, lakini mtu wa kawaida akianguka anasonga mbele.
And this is what Job knew. Na ndio sababu anasema life must continue. I came from my mother's womb naked and I shall go naked. May the name of the Lord be praised. Mtu wa Mungu, wakati unapoteza kitu ni lazima uadvance. Begin now to advance. Don't stick there. Don't stay there. Begin to advance. Anza kusonga mbele. Hallelujah. Unajua watu wengi, mtu wa Mungu, wanapopoteza mali yao wanakuwa na shida, ajui aanzie wapi na amalizie wapi, na kwa sababu hiyo anaanza kujificha, hataki kutokezea kwa watu, maana watu watanichukua aje? Nilikuwa na biashara na ikaisha, watu watanichukulia namna gani? Nilikuwa na gari yangu na nimeuza, watu watanichukulia namna gani? Wacha nikwambie, watu hata wakati uliokuwa na hiyo biashara hawakuwa wanakuongea vizuri, walikuwa bado wanakuongea vibaya. So your life is your life. Do not compare your life with anyone. Move on, come on, songa na maisha. Hallelujah. Nimeona wakati mwingi watu wanapopoteza kazi, hati mtu anajificha kwa nyumba, hataki kutokeza. Unaendelea na kujificha kwa nyumba kwa nini? Tokezea, songa mbele, enda utafute kazi. Hata kama ni kuanza kuuza mayai, anza kuuza. Move on, because God will appreciate that small step you have taken ahead. By the way, hakuna mtu aliyezaliwa na fedha. Tunafanya kutafuta na pesa inaweza ikapotea. Oh, unapopoteza, this does not mean that you are a loser. Am I talking to someone? Hallelujah. I mean, we must advance. Songa na maisha. Usikae pale. Usikae pale tu. Songa na maisha. Life must continue. I was reading another book that had been written by a Nigerian man called Chinua Achebe, that he calls short, short stories. Chinua Achebe, kuna jamaa anamuita Kalima Zungu. Anasema kwamba Kalima Zungu had one slogan. Every time alikuwa anasema man must live, man must live. Akisheki mkono, man must live every time. And so one day akafitiniwa na mke wake, akachukuliwa akawekwa ndani. Baada ya kutoka akapata mke wake ameuza nyumba yake na amebeba chochote kilichokuwa kwa hiyo nyumba. So Kalima Zungu kujaribu kuingia kwa nyumba, anapata nyumba iko empty na anaambiwa you are trespassing, hii nyumba ni ya wenyewe, imeuzwa. So Kalima Zungu akafikiria nifanye nini? Akachukua kamba, na wakati alikuwa anataka kujinyonga akafikiria, akakumbuka ile slogan yake, man must live, na akatoa kamba na akaanza maisha yake upya tena. I have come to tell you, man must live. Kwa nini unataka kujiua? Kwa nini unataka kujinyonga? Oh, I have done a research. If the government is saying in the lower eastern, that is Ukambani, watu wanajiua sana, and we do not know why. Why are you guys committing suicide? Because you do not know how to deal with the major loss. Let us begin to accept and advance. Accept and advance. Oh, hallelujah. You know, when you take a step of advancing, God will bless you. Let me tell you something. After Job accepted and advanced in life, Biblia inasema baadaye mali yake aliregeshewa mara mbili. He was given a double portion of his wealth. He was given a double portion of his children. Na mke wake ngozi yake ikawa ni kama ya mtoto. So I believe Job enjoyed life than never before. Naye Daudi aliposema mtoto wangu sitawahi hatawahi nirudia, ni mimi nitamfuata. Unajua nini? Baada ya huyo mtoto kufa, aliyezaa wa pili, Bathsheba alipojifungua alizaa mwana ambaye anaitwa Suleimani, Solomon, ambaye mpaka sasa hakujawahi onekana jamaa mrefu na tajiri kama Solomon.
Solomon alijawa na hekima. Ninatabiri kwako, baada ya matatizo uliopata, baada ya shida ulizopata, if you accept and advance, Solomoni atazaliwa kwako katika jina la Yesu. Kuna mtu hapa atabarikiwa maradufu, kuna mtu ataregeshewa mali yake maradufu katika jina la Yesu. Gain courage and move on. Utabarikiwa, utapokea baraka. You are going to be blessed abundantly by the Lord. As I conclude, there's this man ambaye anaitwa King George. King George is believed to be a distant grandfather of Queen Elizabeth. Yeye ni distant grandfather wa Queen Elizabeth. Sikia nikuambie, King George alikuwa ameokoka. Na hivyo being that powerful, remember that time he had ruled in a lot of countries, so he was a very powerful man. Akangojeka, na alipogojeka akasikia kwamba vile nimegojeka, I am going to die soon, nitakufa. Na hivyo akaona nikiambia askari wangu waniregeshe kwa nyumba yangu nikaone mke wangu na watoto wangu, tayari nitakufa kabla sijafika pale. So King George akaongea na askari wake akawaambia, I have got three wishes ambazo nataka ufanye. Listen to these wishes. I have got three wishes ambazo naomba mnifanyie. Wakamuuliza nini? Askari walikuwa wanamuogopa because he was very powerful. Akawaambia kitu ya kwanza, nikifa ninaomba jeneza yangu itabebwa na madaktari, the best doctors ever. I have money. Get that money. Go to my treasure box. Get that money. Pay them. Wao ndio watabeba jeneza yangu. Number two, akawaambia jeneza yangu hapa kwa kifua, upande wa kifua itobolewe mashimo, shimo pande hii na shimo pande hiyo, na wakati huo wa mazishi mikono yangu itolewe katika hiyo mashimo, ndio nitembee mikono ikining'inia hivi. And wish number three, akawaambia go to my treasure box, get the big, I mean, the best money ever. If it was in Kenya, we would say wachukue 1000 notes. So akawaambia wachukue ile pesa kubwa kwa hiyo treasure box, alafu waimwage pale ambapo watafanyia ibada, kutoka kwa nyumba mahali watapitia, yani wakimbeba mwili wake, wamwage pesa kabisa mahali watu watasimama wakifanya ibada ya kifo chake, yani ibada ya mazishi, wamwage pesa huko kabisa, ndio watu wawe wanatembea juu ya carpet ya pesa. So askari wake wakanyamaza na wakamuuliza, kwa nini umesema hivyo boss? Akawaambia kitu ya kwanza, I want the best doctors ever to carry my coffin, kuonyesha kwamba beside me were those best doctors, lakini hawangezuia kifo, hawangezuia kifo. Hata hivyo nikiwa nao nilikufa. Number two, zile pesa, I mean, mikono yangu itaning'inia hivi, ndio nikitembea watu waone nilitoka tumboni mwa mama uchi na nimerudi bila kitu. Hiyo pesa yote nimeacha hapa duniani, nimerudi mikono tupu. Number 3, walimwaga pesa ili watu wakifanya ibada yake wawe wanakanyanga pesa. Ningejua kama ingekuwa ni Kenya, watu wangekuwa wanaziokota wakiendelea na ibada wanaweka kwa mifuko. Lakini akaonyesha kwamba utajiri wake haukumsaidia, utajiri wake ni bure. Alitafuta pesa nyingi, lakini zote ameacha hapa duniani. So mtu wa Mungu, chochote mali yako ulio nayo yote utaacha hapa duniani. Kwa hivyo isikupee kichaa, isikufanye umwache Mungu, isikufanye ushituke. Learn how to deal with major loss. Number one, A, we have said accept. And the number two, advance. Come on, accept and advance. I want to encourage you wherever you are seated now, wake up, accept and advance.
Hallelujah. Nataka tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba ni kwa ajili ya msikilizaji ambaye amesikia neno lako, ili uweze kumbariki na umpanulie mipaka yake. Wale ambao wanasikia ni kama wanataka kushindwa na safari, ninaomba kwa jina la Yesu uwape kukubali na kuendelea na maisha haya katika jina la Yesu Kristo. Maana wakati mwingi watu wanapopoteza mali wanaondokea hata imani yao, wanaenda kwa waganga wengine, wengine wanaona umewakosea, wanaacha kukuabudu. Baba, ninaomba kwa jina la Yesu that you may give them to accept and advance as your servant Job did. In the name of Jesus Christ. Baba, tubariki na unene nasi. Neno lako wacha likazidi kukaa katika mioyo yetu na liwe la baraka. Kwa jina la Yesu, say amen. Amen. Mtu wa Mungu, naomba kwamba wakati tunafanya hizi messages online, don't just take them for granted. Let them be a blessing to you in Jesus' name. If you feel you are blessed and you can send an offering to me, my number is 0720761524. Ama uangalie hapo chini utaipata, na Bwana akubariki. Wish you all the best. Amen.